Mapema leo kulikuwa na ripoti kuhusu gesi kuvuja katika eneo la Mradi Embakasi siku chache tu baada ya mlipuko mbaya wa gesi. Hali hii ikipelekea shule ya msingi katika kitongoji cha Fedha cha Embakasi kutoa notisi ya tahadhari kwa wazazi ikiwafahamisha kuwachukua wana wao kutoka shuleni kufuatia uvujaji wa gesi. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Adamson Bungei alipinga madai hayo akiwataka wakazi waliohamishwa kurejea kwenye makazi yao.
Uvujaji mpya wa gesi ulizua hofu mapema hii leo katika kijiji cha Mradi, eneo bunge la Embakasi Mashariki, ambalo liliathiriwa zaidi na mlipuko wa gesi siku ya Ijumaa. Wenyeji wanadai kuwa walinusa harufu ya gesi waliogundua muda mfupi tu kabla ya tukio la kutisha la Ijumaa, ambalo liliacha zaidi ya watu 300 wakiwa wamejeruhiwa na angalau 6 kuiaga dunia.
Hiyo gasi ilianza kunuka jana, ilianza walifununu wakasema bado yuko kuna underground, bado kuna gas. Sasa watu wote hata wamepotea katika hii kijiji yetu.
Juu pale hivyo mama wengi bado wametorokea huko hivyo, wengi wametorokea pale hivyo, hawezi kuja huko hivyo.
Uvujaji huo wa gesi pia ulisababisha wazazi wa wanafunzi wa shule ya msingi katika mtaa wa Fedha wa Embakasi kuwachukua watoto wao shuleni. Kama tahadhari, eneo hilo lililindwa na gari la zimamoto likatumwa, kulingana na afisa mkuu wa kaunti ya Nairobi anayeshughulikia majanga Bramwell Simiyu.
But we've also put our emergency services on standby to neutralize that threat as and when it happens.
We've also called EPRA to screen the area and comb it. And remember, the area is still a crime scene, so it's in cordon.
Hata hivyo, akipinga ripoti za kuvuja kwa gesi, kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Adamson Bungei amewaagiza wakazi waliohamishwa kurejea makwao baada ya maafisa wa usalama na maafisa wa EPRA kuthibitisha kwamba hakukuwa na mtambo wowote wa gesi ya chini ya ardhi katika eneo la tukio. Chama huru cha wafanyi biashara wa gesi nchini na shirika la Msalaba Mwekundu, kutokana na hilo, walishirikiana kutoa msaada kwa waathiriwa wa mlipuko wa gesi. Akizungumza hapa jijini Nairobi, mwenyekiti wa chama hicho Yusuf Adan alitangaza kuwa kama sehemu ya mwitikio wa kijamii watatoa mchango wa shilingi 400,000 kwa shirika la Msalaba Mwekundu katika juhudi zinazohitajika kusaidia waathiriwa.
We are also intending to do a blood donation to the victims on various injured individuals who are also in various hospitals.
We have assisted in coordinating the distribution of food and non-food items coming from various stakeholders, including government and the local leaders.
Serikali ya kaunti ya Nairobi ilithibitisha kuwa jumla ya familia 761 ziliathiriwa na moto wa gesi ya Alhamisi usiku huko Embakasi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.